Hospitali tena alivunjika mguu.
Na mama amevunjika mguu, na bibi naye ni mgonjwa.
Ndio. Yeah.
Bibi ni mgonjwa kifua, na kuna mwingine amevunjika mguu, amelazwa hospitali.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka tutume roho, sababu hapa kuna roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio baba.
Unajua kuhubiri, ile kitu ambacho nafaa uelewe kwamba kuna watu ambao wako wanaelewa mambo ya Mungu. Ukitaka kuelewa mambo ya Mungu, kama Biblia inasema, Yesu anamwambia Peter, sikia, shetani ashaongea na Mungu na amesema anakuja kukujaribu. Peter anamuuliza waliongea nini? Alisema nini? Anamwambia alisema anakuja, na anasema anakuja kukupepeta, anakuja kukupepeta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani akipata nafasi ndani ya mtu huwa anahakikisha huyo mtu amemmaliza kabisa, sababu ni mwizi. Mwizi akiingia kwa nyumba yako saa hii, kama ni kuiba, atahakikisha kama ni manguo, hakuna nguo ataingiza mkono mfuko. Mwizi ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Mwizi akiingia kwako saa hii, kama uko na gasi, Bwana Yesu apewe sifa, ataifunga haraka haraka, iweke wapi?
Amen.
Nje. Na TV anaangalia zile vitu za maana, anachukua. Akiona ile mixer, anajua ile mixer iko na pesa mingi kuliko ile, ile ni ndogo. Ile mixer ile ni ndogo kuliko ile. Sasa ile ya maana ataichukua, sababu huyo ni mwizi, na akichukua hizo vitu kwake itamsaidia. Hakuna mwizi anaweza kuja kwako eti achukue masoksi zile zimeraruka. Huyo si mwizi, huyo ni mwenda wazimu. Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Mwizi akija kwako atachukua masoksi zile zimeraruka ama atachukua gasi? Si atachukua gasi?
Ndio.
Si atachukua TV?
Ndio.
Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Atakunyang'anya kila kitu na atahakikisha anakunyang'anya haraka haraka, ndio kukuja kwako upate alienda na usimjue na usimjue.
Amen.
Sasa hivyo hivyo ndivyo shetani alivyo. Akipata nafasi ya kuja kuharibu ndoa yako, ndoa yako inaharibika na wiki moja na imeisha na imeisha na imeisha. Unajaribu kurudi huko kwa bwanako kumpigia simu ama kwa mke wako kumpigia simu, anakwambia hapana. Hata watu wetu wote walisema nisiwahi rudi kwako. Hata nimeambiwa kumbe wewe ni mganga, kumbe kwenu nyinyi ni madevotion. Siwezi rudi kwa madevotion. Anaenda ndoa, hawana maisha mazuri.
Ana ndoa.
Uko na kijana?
Niko na kijana mmoja peke yake ambaye nimeishi, nimezaa kwa maisha yangu yote.
Eh? Unasema
Niko na mtoto mmoja ambaye ni kijana ndio peke yake, hasina mtoto mwingine.
kwa hiyo miaka ngapi?
Kwa hiyo miaka 64
Uko na kijana mmoja, lakini na yeye anateseka zaidi.
ndio. Ndio sasa ndio amefungwa sana kwa hali ya kuoa, hata kuongea na msichana anaogopa.
Eh? Aongee na wasichana,
Hata kwa kuongea na msichana hajiwezeshi, ni mtoto mwenye anafikisha miaka 30.
akiona wasichana aongeleshi,
Anaogopa, anachukua, anajikokota.
anafanya hivi.
Ndio.
Mbona shetani vile anafanya kazi? Tunakwambia shetani akipata nafasi ya kukupiga, anakupiga moja ya kumaliza.
Anakumaliza.
Si ati anakupiga pole pole. Sasa wewe na hiyo miaka na mke wako yuko ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, kijana akiona msichana anatoroka. Hata ukimletea msichana hataki.
Hata kuna wakati ambaye aliishi tu na msichana mwezi mmoja bila hata kulala naye.
Anamwangalia hivi, wewe umetoka wapi wewe?
Anakaa unaona anapinduka huku na kuangalia huko mpaka asubuhi. Msichana naye anamuona tu mpaka mwezi mmoja ikaisha.
Huyo msichana akasema nimeolewa na shetani, wacha niende hapa.
Na akajiondoa akaenda.
Umesikia maneno? Tusilingane kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasikia ama mmelala? Kama kuna mtu amelala, mwambie amka usikize. Usikie vile kunaenda.
Lakini mwanangu, naamini Mungu wako, sababu kuna maroho zinakupiga, kuna maroho zimekufunga mahali penye umetoka.
Asante. Asante.
Sitaki tufuatilie kuingia ndani zaidi, lakini utakuja Wednesday.
Ndio.
Wednesday tunakuanga hapa na one on one, huwa tunaongea na watu.
Amen.
Kuna mambo mengine hatuwezi sema mbele ya watu, sababu hapa kuna watoto wadogo pia.
Kweli.
Umeelewa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini naamini utafunguliwa, na Mungu amekuleta hapa akiwa na nia ya kukufungua na maroho za mauti ambazo ziko juu ya mama na ziko juu ya mke wako leo zinaondoka kupitia mwili na damu ya Yesu.
Asante. Asante. Ndio.
Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu, kila roho ya confusion, kila roho,
Jina la Yesu. Kila roho ya confusion, kila roho,
kila madhabahu, mwambie kila madhabahu ya kwenu yanayokupiga, yanayokutesa, yanayokuhangaisha, katika jina la Yesu Kristo, kemea hayo madhabahu na kemea pia kwenu nyumbani.
kila madhabahu, kila madhabahu ya kwenu yanayokupiga, yanayokutesa, yanayokuhangaisha, katika jina la Yesu.
Kemea hayo madhabahu ya kwao na ya kwenu usiyasahau. Useme yavunjike na yashindwe na yasambaratike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu aliyeumbwa vizuri, leo shetani alikuja akaharibu maisha yake, ana uzao mwingine, shetani ameingia akaharibu.
Amen. Amen.
Kemea hizo madhabahu, sema katika jina la Yesu, navunja madhabahu za kwao na pia za kwetu, zote ziishe nguvu, zote zisambaratike.
Amen.
Kemea, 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 vunja tu, vunja, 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 vunja. In Jesus name. Sema kila madhabahu, inua mkono wako, sema kila madhabahu ya kwetu, mahali nilizaliwa, katika jina la Yesu,
Kila madhabahu.
Katika jina la Yesu, hizo madhabahu, hiyo damu, hiyo hekima, hiyo maroho, hizo mawazo, hizo maumbile, hiyo maumbile, katika jina la Yesu hazina uwezo
hizo madhabahu, hiyo damu, hiyo hekima, hizo maroho, hizo mawazo, hiyo maumbile, hiyo maumbile, katika jina la Yesu hazina uwezo juu yangu katika jina la Yesu.
Yesu.
Mwanangu, Mungu akubariki mzee, tutakuja tutakaa tuombe, lakini naamini aliyo hospitali na apone.
Amen. Hey, Baba Mtakatifu apone kwa jina la Yesu.
Unaenda kanisa gani hiyo inasemanga Baba Mtakatifu? Ni gani hiyo?
Siwezi kujificha, siwezi kujificha.
Hiyo ni gani?
Mimi ni mtu ya Elijah.
Wewe ni mtu wa Elijah, ile ya msambo, ile ya Roho Mtakatifu.
Yes. Asante. Basi ndio hiyo. Amen.
Sitaongea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unajua kila mtu anakuanga na maroho zao.
Amen.
Hiyo kanisa pia iko na roho yake.
Kweli.
Niliongea na Mama Samia, aliniambia hao watu walienda siku moja wakapata amefuga zile kukuru, zile kukuru.
Kurukuru, kurukuru.
Ni kurukuru?
Kurukuru.
Eh?
Ndutura.
Oh, ni dutura,
Kurukuru.
Dak,
dutura.
Kutura.
dak, dak.
Njiwa ni kwa Kiswahili.
Sasa sikiza nikuambie story, sikiza kidogo.
Amen. Amen.
Sasa Mama Samia akaniambia alienda, watu fulani walienda kwake, walikuwa wa hiyo kanisa. Wakaenda wakaongea na ndege wawili wake, wakaongea na ndege. Walikuwa na ndege amefuga wamejaa. Wakaongea na ndege wawili na wakakuja na msalaba. Wakaonyesha hizo kukuru zake. Zikawafuata. Kutoka hapo kukuru hizo ndege alikuwa nazo wote walifuata huyo mtu na wakaenda.
Nilikuwa karibu 300.
Uliniambia ilienda.
Nilikuwa nachukua karibu 300. Nilikuwa nimejenga nyumba, nimefikiria lakini nyumba hii ya mbao. Ilikuwa Jumapili asubuhi kanisa Baptist. Nikienda walikuwa wameniambia nataka, nikawauzia mbili. Wakataka mimi, nikamwambia hizi sitauza, wacha zilalie kwanza. Kutoka kwa nyumba nikakuta hao watu wawili wamekuja na wamekuja na msalaba. Nikawauliza mmekujaje na nilikuja jana nikawauzia. Wakati waliniona hivyo hapo, wakiwa sasa wanadunga dunga hiyo msalaba chini wakiomba wa msalaba wale Maria. Mimi nikaenda kanisa na nikamwambia hakuna kitu mimi sasa niende na kanisa. Kesho yake dutura zote kwa 300 sikubaki na dutura hata moja.
Zote zilienda.
Zilitoroka hivyo na zikaenda na zikaendana. Nikaenda kwa yule mama jirani yangu hapa anaitwa Mama Motoni, nikamwambia Mama Motoni, uliletea watu hawa walitoka watu wakapiga dutura zangu zote zikaenda. Huyo Hata hakuna kitu alisema. Wazikaenda hivyo pasta mpaka wa leo sikuvuka mtura tena.
Yaani mtu anakuja nazo anazionyesha kitu hivi, msalaba, anadungadunga chini na zote zinamfuata.
Na msalaba. Na amefunga kitambaa ya red kwa kichwa na ako na nywele mingi sana hiyo alinyoa amefungia manywele hivi.
Si mtu aliye kwa hii madhabahu pokea roho ya kuitisha, hata kama ni fedha zije kwako. Unajua kuna vitu ambazo ni spiritual.
Na hizo dutra pasta wanaabudu ati wakigonga gonga kifua hivi zinafanya huu huu. Sasa ati hiyo ndio sasa ukienda kwao wanaabudu hizo vitu wakigonga gonga hivi. Sasa atakwambia mambo yako. Ndio nunue mshumaa, ndio nunue sijui nini. Sasa hiyo mama mwenye alikuwa hapo ndio mama.
Kwa hiyo kanisa ya huyo mzee sasa, hiyo ni kweli ama huyo anaongea mambo zake?
Ya hiyo sasa hii
Anasema tu kweli, sisi ni watu ya maajabu sana. Hata
Kwa nyinyi ni watu wa maajabu.
kama dawa iko mahali tunaenda tukutoa.
Hiyo ndio mnafanya.
Ndio.
Lakini sasa unafanya hiyo yote, mbona huwezi tengeneza mtoto wako? Mbona huwezi?
Sijapata nguvu ya hiyo vibuyu, sijapata. Ndio nafundishwa.
Hiyo ha?
Ndio nafundishwa sasa.
Ndio unafundishwa sasa.
Ndio.
Unasikia maajabu hii dunia ni mengi. Mzee, unless Mungu akukomboe, kitu cha kwanza, hiyo madhabahu haina nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima kama unahitaji Mungu, lazima utumie nguvu za Mungu kulingana na vile Mungu anataka. Kulingana na vile Mungu anataka.
Ndio.
Lakini sasa hizo vitu unasema kwenda kutoa uchawi, kwenda kufanya nini, hizo vitu Mama Samia anafanya, anasema hizo vitu zote, hiyo hekima yote. Unajua shetani ako na hekima, nimewaambia vizuri, shetani ako na nini?
Na
Hekima na nguvu fulani za kimapepo. Akiingia kwa hiyo nyumba sasa, yake ni kuita nyoka waje. Anakaa hapo, anawaambia kujeni, nyoka wanajaa hapo, anachanganya huyo mtu, wanamwibia pesa. Ni mganga, anaendesha Prado, anaendesha V8. Akaniambia, Pastor, wewe si vile unaniona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa dunia hii usiende tu kuweka biashara. Elewa kwamba hiyo biashara ndio watu waje. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna vitu ambazo utahitaji. Kuna vitu ambazo utahitaji.
Ndio.
Kuna roho ambayo unahitaji, si biashara tu.
Ndio. Ndio.
Mungu anamwambia Musa, hebu njoo, uko na nini? Musa anamwambia sina pesa, sina chochote, hata nguo zimeisha, niko na fimbo, hii fimbo nimetoa mahali. Mungu anamwambia sasa, hii fimbo ndio nataka tutumie, sababu mahali nataka kukutuma ni kwa Farao, na Farao pia ako na fimbo yake, na fimbo ya Farao pia huwa inageuka inakuwa nyoka. Sasa usiishi kwa hii dunia, usiishi kwa hii dunia tu ukisema kila kitu inaenda vile unafikiria. Usiishi kwa hii dunia ukisema hakuna nguvu. Shetani yuko na Mungu yuko. Ule ambaye utapea chakula zaidi ndiye atakuwa na nguvu kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule ambaye utapea nini? Chakula zaidi.
Roho hakuna kitu inakusaidia mzee. Ukichunguza mzuri hiyo kazi huyo anakufanyisha, ukichunguza nguvu zenye anatumika, yaani yeye ile kitu anataka kufaidika peke yake, kwa sababu yeye anakutumia, hata anaweza kukufanyia kitu uone leo kuna change, lakini kesho inakupiga zaidi, kwa sababu tangu uanze miaka yako hii vile umesema, unajua nimeona pengine unanishinda kidogo, lakini hiyo miaka ungekuwa na hata wajukuu.
Amen.
Sasa umesema hauna hata mkijana hajaoa. Sasa niambie, hiyo ni nzuri?
Hata harusi tatu. Hata
Kama ingekuwa kweli inasaidia, ungekuwa na watoto, ingekuwa familia yako iko sawa, hata hao wengine hawangekuwa hospitali.
Amen.
At least ukikuja tu mahali mzuri hivi unaona kuna mafanikio ni mzuri, lakini sasa kama hakuna kitu, tafuta mahali Mungu anakujua kwa haki na ukweli, hapo ndio utasaidika. Kwa sababu Mungu hataki wewe ni kiumbe ya Mungu. Shetani umewahi kusikia ameumba mtu?
Sijasikia.
Sasa wewe mbona unataka kuenda kwa mtu mwenye anatumia vitu ati utumie dudura, unaona kifua hivi inatoa sauti. Sasa hiyo ni nini? Hiyo sio Mungu.
Kweli.
Amen. Mwanangu, umenielewa? Biblia inasema watu wanapotea kwa sababu ya kutojua.
Nimeelewa.
Na kutojua si makosa. Kutojua si nini?
Si makosa.
Sio makosa.
Amen.
Na naamini utakuwa na kibali na hiyo miaka.
Asante. Amen. Ndio na bado naendelea tu na kazi ngumu ngumu, hata vile niligonjeka zaidi. Nikifanya tu kidogo na ninashindwa mpaka nalala chini. Yaani hata silali sasa mpaka yaani naonekana tu nataka hii.